Karibu tukujuze yale ambayo yamejiri katika sehemu tofauti tofauti, na hapa nipo kwa ajili ya kujuza yale ambayo yameweza kujiri katika michezo na yanatarajiwa kujiri katika upande huo wa michezo. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, na taarifa ambayo niko nayo kwa wakati huu kule barani Ulaya, michuano ya UEFA Champions League tunafahamu imetimua vumbi kuanzia siku ya jana usiku wa kuamkia leo, na leo pia mechi kadhaa zitakwenda kutimua vumbi katika madimba tofauti tofauti ndani ya michuano hiyo ya UEFA Champions League. Moja kati ya michezo ambayo iliweza kuchezwa jana ni mchezo kati ya Shakhtar Donetsk na Inter, mchezo 0-0, lakini Lokomotiv Moscow dhidi ya Bayern Munich baada ya kuweza kushinda goli 2-1 akiwa ugenini. Mchezo mwingine Atalanta waliweza kucheza na Ajax na mchezo huu ulikwenda sare ya goli 2-2, Ajax akiwa ugenini. Lakini mchezo mwingine Liverpool akiwa nyumbani dhidi ya Midtjylland na Liverpool kuweza kushinda goli 2-0 dhidi ya timu hiyo. Lakini Porto dhidi ya Olympiacos, Porto akiwa nyumbani akaweza kuitandika Olympiacos goli 2-0. Mchezo mwingine uliokutanisha Marseille pamoja na Man City, Manchester City akiwa ugenini akaweza kushinda goli 3-0 dhidi ya Marseille. Na mchezo mwingine ni Mönchengladbach wakaweza kutoa sare ya goli 2-2 dhidi ya Real Madrid, Real Madrid akiwa ugenini katika mchezo huo. Lakini mchezo mwingine ambao uliweza kuchezwa usiku wa kuamkia leo ni mchezo kati ya Atletico Madrid dhidi ya Salzburg. Mchezo huu ukiweza kwenda kwa Atletico za kushinda goli 3-2 dhidi ya Salzburg katika mchezo huo ambao umeweza kuchezwa hapo jana katika michuano hiyo ya UEFA Champions League. Leo hii Jumatano kuna michezo ambayo itakwenda kupigwa kunako ligi hiyo ya UEFA Champions League. Moja kati ya michezo ambayo itachezwa leo katika kundi E ni mchezo kati ya Krasnodar na Chelsea. Mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya leo, lakini Sevilla watacheza na Rennes. Mchezo mwingine katika kundi F, Club Brugge watacheza na Lazio, lakini Dortmund watacheza na Zenit. Na kundi G, Ferencvaros watacheza na Dynamo Kiev katika kundi hilo G. Lakini mchezo mwingine katika kundi G ni Juventus dhidi ya Barcelona, moja kati ya mchezo mkali kweli kweli ambao utakwenda kuchezwa siku ya hapa leo. Kama atakwenda kuonekana kwa upande wa Juventus Cristiano Ronaldo, kwa upande wa Barcelona Lionel Messi, wasimu hao wawili tena kwa mara nyingine huenda wakaanza kukutana leo uso kwa uso katika mchezo huo mara baada ya kitambo kidogo kuweza kukutana katika mechi mbalimbali ambazo walikuwa wakicheza katika ligi moja ya kule La Liga kule nchini Hispania. Cristiano Ronaldo akiwa Real Madrid na Lionel Messi akiwa katika klabu ya Barcelona. Leo hii pia huenda akakutana, ni mchezo ambao utakuwa ni wa aina yake kuweza kuwakutanisha wababe hao wawili. Mchezo mwingine kundi H ni Istanbul Basaksehir wacheza dhidi ya Paris na Manchester United dhidi ya Leipzig. Mchezo huu utakwenda kuchezwa katika michuano hiyo ya UEFA Champions League siku ya hapa leo. Hiyo ni taarifa kuhusiana na UEFA Champions League, michuano ya mabingwa barani Ulaya. Hii ni Uhondo TV. Kwa taarifa nyingine ambazo tutakuwa nazo, kaa karibu nasi, tutakujuza kwa yapi ambayo yatakuwa yamejiri kwa wakati mwingine tena ambao yatakuwa yamechomoza, nasi tuko hapo kwa ajili ya kuweza kujuza hayo yote ambayo yamejiri kuanzia upande tofauti tofauti, siasa, michezo pamoja na burudani. Na hizi ni taarifa za kimichezo. Usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia ukilike, kucomment na kushare utakuwa umefanya vizuri zaidi.